Huenda juhudi za kinara wa ODM Raila Odinga za kufufua muungano wa NASA zikakumbwa na msukosuko, huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi akipuuzilia mbali mpango huo. Kulingana na Mudavadi, Odinga amewacheza wenzake katika muungano huo vya kutosha na itakuwa kujitia kitanzi iwapo atakubaliana na mpango huo, ilhali ahadi zote zilizotolewa hapo awali hazikutimizwa. Kwa wafuasi wa Mudavadi ni afadhali awe debeni badala ya kumuunga mkono mgombeaji mwingine. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi na mengi.
Kinara wa ODM Raila Odinga amepiga kipenga akilenga uchaguzi wa mwaka wa 2022, na katika safari hiyo anawataka marafiki aliokuwa nao katika uchaguzi wa mwaka wa 2017 kuungana upya, nia ikiwa kufufua muungano wa NASA. Atafanikiwa kuwashawishi kumuunga mkono tena safari hii? Huenda Odinga atahitaji kutumia mbinu zaidi za kuwashawishi wakati huu, ikizingatiwa kuwa tayari kinara wa Amani National Congress Musalia Mudavadi amepinga wazo hilo, akidai Raila na chama chake cha ODM ni wanafiki.
There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Very serious deficit of trust. In fact, maybe it is irredeemable.
NASA is no longer there. It's no longer politically viable. Sisi sasa hivi tumefocus, Musalia Mudavadi anaenda kwa debe na hasupport mtu yoyote. We only want collaborations ambazo sasa yeye pia atapewa pass.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa ambapo pamoja na baadhi ya viongozi wa chama chake walihudhuria misa katika kanisa la Presbyterian Likoni, alisema anachokumbuka anapoufikiria muungano wa NASA ni kejeli na dharau walioonyeshwa na wenzao wa ODM.
Tuliunda NASA. But let the truth be told. Honoring of NASA commitments has not been done. So if you want to try and take us back and you don't want to accept that there's a serious deficiency of trust, how do you expect us to believe you when you say you want to be in a coalition with us?
NASA imekuwa kama ile ndoa, abusive marriage, ile ndoa ambayo bwana anakupiga, anakunyima chakula, anakutukana.
Kadhalika, Mudavadi na wenzake katika ANC wanahisi walidhalalishwa na kutengwa, huku wakisema waliambiwa hawafai.
Mimi nilikuwa deputy speaker, deputy minority leader katika NASA, wakanitoa kama deputy minority leader. Mkaona paka Wetangula alikuwa minority leader, wakamtoa. Hata zile pesa kidogo walipata, tunapata kama NASA, ODM wamekatilia, hao ndio wanapata peke yao. Sisi tumesema we are no longer interested with a coalition that is abusive.
Mchakato wa kufufua muungano wa NASA unaonekana kutifua kivumbi, huku vyama tanzu vya ANC na Wiper vikionekana kutoa masharti ya kulipwa kwa deni za awali kabla ya kuongelea mkataba mpya wa mwaka wa 2022.
If Mudavadi makes the mistake of trying to play outside the handshake, he will disappear from the political map of this country forever. Dito Kalonzo, forever.
Honorable Malala wants to be governor of Kakamega County. Savula wants to be governor. Honorable Agoi wants to be governor of Vihiga County. They think that by pushing Mudavadi to be on the ballot, then they can easily win their seats they are looking for.
NTV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanachama wa Wiper ambao wanashikilia msimamo sawia na huo wa ANC, ila wanataka mazungumzo zaidi kufanywa. Kwa mujibu wa Wiper, ODM haikufaa kuwanyima fedha walizopata kutoka kwa msajili wa vyama, ikikumbukwa kwamba walifanya kazi pamoja katika uchaguzi wa mwaka 2017. Aidha, swala la kutupiliwa mbali kwa mkataba wa makubaliano baina yao linawaponza. Kennedy Mureithi, NTV.